Roho Mtakatifu ni silaha kubwa sana. Ndio maana Yesu alivyokuwa anaondoka alisema, kaeni hapa Yerusalemu mpaka mpokee nguvu, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Akasema itakapoajilia hiyo nguvu itawasaidia mkawa mashahidi wazuri wa Kristo. Amina. Ilipofika siku ya Pentekoste kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona ilishuka nguvu kubwa, na ile nguvu ilishuka ni kwa ajili ya kuwawezesha wale watu ili waweze kusonga mbele kwenye kazi yao ya Mungu. Ina maana bila silaha ya Roho Mtakatifu utashindwa kusonga mbele. Tunaona pale kwenye ule mstari wa 4 kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili, tunaona kwamba wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na baada ya kupokea ile nguvu, tunaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro akiwa na Yohana wakati wanaenda saa 9 wanakutana na yule kiwete kwenye mlango wa mzuri, na wanamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Lakini ile nguvu iliyosababisha kupingana na yule shetani aliyesababisha ule ulemavu ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya kupokea zile nguvu. Amina. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kuweza kupambana na shetani, kwa sababu shetani anamwogopa sana mtu ambaye ana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza ni aina gani ya maombi ufanye ili uweze kupigana na shetani. Amina. Silaha ya Roho Mtakatifu ni nzuri sana. Kupitia Roho Mtakatifu tunapata karama mbalimbali kama unabii, tunapata karama nyingi kabisa, na zile karama zinatuwezesha sisi kuweza kupambana na shetani. Usipomjua shetani huwezi kupambana naye. Unamjuaje shetani? Unamjua kwa kupitia karama za Roho Mtakatifu kama karama ya kinabii. Amina. Kwa hiyo uwezo wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani yako utakuwa na uwezo wa kupambana na shetani. Amina. Yule Elima kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, Elima aligunduliwa na Paulo wakati anataka kuzuia imani ya yule liwali, kwa sababu Paulo andiko linasema alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, akaweza kushindana na yule adui. Hiyo ni silaha mojawapo. Alimjuaje? Kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na akaweza kupambana na yule adui. Amina. Tunapokuwa tumelala, tunapoona maono, tunapoona adui zetu, ule ni uwezo wa Roho Mtakatifu unaokuwa ndani yetu. Kwa hiyo kati ya silaha ambazo tunatakiwa tuwe nazo ni silaha ya Roho Mtakatifu. Na baba yetu jana ametufundisha, amesema kwamba kunena kwa lugha ni silaha moja kubwa. Sasa kunena kwa lugha ni miongoni mwa karama za Roho Mtakatifu. Amen. Ni miongoni mwa silaha ambazo tunazipokea kupitia Roho Mtakatifu. Unaponena kwa lugha, adui ajui nini unakifanya, ajui nini unakiongea, ajui ni aina gani ya mabomu unayomrushia. Kwa hiyo ni rahisi adui kupigwa kwa kupitia hiyo lugha ya mbinguni. Na ndio maana Mungu alitupa lugha za mbinguni ili wale watu ambao wachawi wasijue tunachoongea ni nini, washangae tu kuna madhara yametokea kwa sababu ya ile lugha. Na ndio maana baba jana pia amesisitiza sana kwamba tunatakiwa tuwe na uwepo mkubwa wa hiyo lugha za mbinguni ili tuweze kuzitumia kama silaha kupambana na maadui. Amina. Amina. Kwa hiyo kwa mfano adui yupo hapa hapa, ukaanza kusema tu shandaraba aliandarama mere masaka shantalia koria baslako shanta tarariboria randarama mere masaka shakariboria randa, mafuta yameanza kufanya kazi. Kwa hiyo haya mafuta tuliyopakwa yameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta ile lugha ya mbinguni inavyokuwa ina flow, shetani mwenyewe anatetemeka. Shetani mwenyewe anatetemeka. Amina. Kwa sababu ya lugha ya mbinguni. Watoto wa Nebukadneza walifanya anasa, wakatumia vyombo vya madhabahu kufanyia anasa. Ukatoka mkono kutoka mbinguni ukaandika mene mene tekeli peresi. Watu wote walishindwa kuelewa maana ya lile neno, hadi alipoitwa mtu anayejua lugha ya mbinguni ndo akatafsiri yale maneno. Akatafsiri yale maneno. Wachawi walishindwa kutafsiri, wasoma nyota walishindwa kutafsiri, wasihiri walishindwa kutafsiri. Lakini alipokuja mtu wa mbinguni akasema ufalme wako umepimwa na umeonekana haufai na unatakiwa ung'olewe na kuondolewa. Amina. Nini faida ya lugha ya mbinguni? Inatusaidia kupambana na shetani. Pia inatusaidia kujua mitego ya shetani. Amina. Naenda kwenye kitu cha pili.
Nataka nitunze muda kidogo. Kitu cha pili, silaha nyingine inayotusaidia sisi ni silaha ya malaika watakatifu. Ukiingia hapo mlangoni utaona imeandikwa Zaburi 34 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ule mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana wanatuokoa, malaika wa Bwana wanatumika katika kupambana na maadui zetu. Lazima tuwe na njia ya kuwatuma malaika ili waweze kupambana na maadui zetu. Amina. Tunaona katika kipindi cha kina Lutu, kipindi kile wakati Sodoma na Gomora inataka kuangamizwa, tunaona kwamba kuna malaika wale waliopita wakapitia kwa Ibrahimu wakatoa ahadi ile ya kuzaa mtoto yule Sara, lakini wale malaika wakaenda kule ili kumtoa Lutu na mke wake pamoja na ile familia yake. Ina maana walienda pale kuwaokoa na ile hatari ya nini? Hatari ya nini? Ya ule moto. Wangeweza kuungua kwa sababu waliambiwa tokeni, tokeni, wakawa bado wanaendelea kukaa, lakini malaika walienda wakawavuta, tokeni kwenye huo mji. Malaika waliwaokoa. Malaika ni silaha moja kubwa sana, lakini Wakristo wengi huwa hatuitumii. Amina. Ni silaha moja kubwa sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 22 utaona pale, tulikuwa tunasoma jana, baba alifungua hicho kitabu. Tulikuwa tunasoma jana habari ya Balaki na Balaam. Tunaona kuna malaika pale alishika upanga akawa anamzuia punda asiende mbele ili watu wasiende kulaaniwa. Namwomba Mungu pia malaika wazuie wachawi wako ili wewe wanapotaka kukuzuru washindwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Malaika wa Bwana wanafanya kazi ya kututetea, wanapigana. Kuna muda mwingine tunakuwa tumelala hatujui. Utaona kuna vita inatokea kwenye ulimwengu wa roho, kuna vita inatokea kwenye ndoto, kumbe kuna malaika wanapigana. Unaweza kuona kuna mtu amefika ameshika upanga, anampiga adui yako, anamkata kichwa. Wewe unasema tu niliota kuna mtu anamkata, mtu anamkata. Yule ni malaika anakusaidia kwenye ile hatari. Amen. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo malaika ni silaha ambayo tunatakiwa tuitumie, inatakiwa tuitegemee pia, tujue kwamba ni silaha ambayo Mungu ametuwekea. Amina. Ukisoma Zaburi 78 mstari wa 49, Zaburi 78 mstari wa 49, utaona anakuambia kwamba akatuma kundi la malaika waletao ubaya. Akatuma kundi la malaika waletao ubaya. Ina maana Mungu anaweza akatuma kundi la malaika wakapeleka ubaya kwa adui yako, wakapeleka ubaya kwa mchawi wako, wakapeleka ubaya kwa yule ambaye anaharibu baraka zako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba malaika ni silaha moja kubwa sana inaweza kutusaidia sisi katika maisha yetu. Naomba nimshukuru Mungu, nimeshamaliza. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, Mungu wa baba yangu David Mgale, nakushukuru, nasema asante hata kwa kupata kibali muda huu. Sioni kama ni kawaida kupata kibali hiki Bwana Mungu wa majeshi. Mungu wa baba yangu David Mgale, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya yote. Baba, katika jina la Yesu ninawakabidhi watu hawa, wakamtumie Roho Mtakatifu katika kupambana na maadui zao, wakawatumie malaika watakatifu katika kupambana na maadui zako. Malaika wakawazunguke, wakafanye kituo katika maisha yao. Malaika wakafanye kituo katika nyumba hii muda wote na kupambana na maadui waliozunguka, wanaotaka kuleta ubaya kwenye huduma hii. Hawatafanikiwa, kwa maana malaika wataongezeka kwa wingi. Malaika watatawala, watatawala mlangoni, watatawala kwenye mipaka, watatawala pande zote. Malaika watazunguka kwenye nyumba zetu, malaika watatawala kwenye kila kona, watapambana na maadui zetu. Malaika walioshika panga watawacharanga na kuwakatakata na kuwasambaratisha maadui wote wanaofuatilia maisha ya watu hawa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.